Usemi fulani hivi wa Kiswahili ambao watu wengi huwa tunaupuuzia, lakini unakuwa na maana. Anasema wagombanapo tembo nyasi ndio huumia. Yeah, nadhani kitu kama hicho kwamba sehemu yoyote ambapo wanyama wawili wazito wakubwa wakali wanapogombana, wanaoumia mara nyingi ni wale wengine wadogo wadogo ama vitu vya chini kabisa. Kwa sababu sehemu yoyote ambapo kuna ugomvi wa tembo, unajua mguu wa tembo na ile kusukumana, kwa vyovyote nyasi lazima zikwanguliwe na kuumia vile vile. Lakini pia tembo ambao tunawazungumzia hapa ni tembo binadamu bwana. Kuna Harmonize, lakini pia kuna jamaa ama kuna mwamba anaitwa Kajala Frida Masanja, ambaye na yeye ametengeneza nafasi yake kwa upande wake kwa namna yake ya kipekee kabisa, na amekuwa na utawala wake binafsi vile vile. Lakini hii kurushiana maneno na vita inayoendelea kati yao, kati yake yeye na Harmonize, tunafahamu Kajala ni pika pakua na mwanae, ni msiri wake na ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiwaambia kila kitu kumhusu yeye. Sasa baada ya vita hii kuwa kubwa sana, ni kama na yeye akachip in na akaingilia vita ya mama na bwana wake, ama ya mama na ex wake ambaye ni Harmonize. Sasa Harmonize bana, baada ya Paula kuingilia hilo, yeye mwenyewe amekuja kumlalua kupita kawaida na amekuja kumchana vibaya mno. Kupitia Insta story yake aliposti Paula kwamba mimi sio mpenzi wa kuingia Insta live, ila kila siku nitakuwa naingia live mkimuona mama Paula akiosha range yake, kiendacho kwa mganga hakirudi babu. Hello, range tunayo na tunatamba nayo. Huu ni ujumbe ambao aliuweka Paula kupitia Insta story yake. Lakini baadaye ni kweli akaingia live na baada ya kuingia live akaposti kweli ikionyesha range ya Kajala, Kajala mwenyewe akiwa hapo akiendelea kuiosha, lakini pia baadaye akaposti video nyingine ambayo inaonyesha kabisa kwamba Kajala bado ile gari hajaiuza. Sasa Harmonize tunamfahamu bwana, kama kawaida akasema sasa yeye hamwachi hivi hivi, na amekuja kumchana, kafungua mafaili yake mazito zaidi Paula, sijui ataweka wapi sura yake. Kwanza kabisa akasema lo, unaweza kujua ni namna gani nafahamu vizuri ex zangu. Nilijua tu ataonyesha gari bila kujua unaonyesha kiasi gani na wasitiri. Kama nyie viburi, onyesha hata beseni mlonunuliwa na bwana mwingine. Niheshimuni na msiniongelee kwa ubaya, nimewasitiri sana. Ona nimeongea kidogo tu pedi zimekuja. Yani kwamba nimeongea kidogo tu pedi zimekuja, kwa sababu amesign deal Kajala baada tu ya Harmonize kuongea, amesign deal lingine la biashara fulani hivi, kampuni moja ambayo inatengeneza taulo za kike. Anasema zimekuja maajabu. Anasema maajabu haya, mtu ana miaka 20 hajalea mtoto, leo anapewa ubalozi wa pedi, uchawi upo. Anasema mastaa wa kike wote waliozaa hawa hawaonekani na waliozaa hivi karibuni, just because Konde said buy one get one free, nyie sitowaongelea tena. Lakini bado hakuishia hapo, akaja akamchana uwazi kabisa dogo ambaye ni Paula. Kiuhalisia ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimtetea mama. Hata ungekuwa wewe nadhani ungesimama upande wa mama. Akasema kaweka post nyingine anasema dada Pau, hata mawigi na pizza alizokuletea bodaboda Kimara kwa bibi wiki moja kabla mwende Moshi mkashawishiana huko mnirekodi, nazo unazikataa, alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndio mpambe na utanizalilisha mara ngapi mie kushinda video ambayo ulishaitoa au kuna nyingine? Achia tuondoke mama, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyoshe bi mkubwa atulie, muda umeisha. Hapa amekuja kujibu kwa sababu Paula alikuwa anasema hana chochote kinachohusiana na Harmonize na anajitoa kabisa kwa upande wa Harmonize. Lakini si hayo tu, pia Harmonize alikuja kuweka wazi kinachoendelea kati yake yeye na Paula kwamba amewahi ama alianza kuwasiliana na Paula muda mrefu sana kabla hata yeye Paula nani mama yake hajaingia katika mahusiano haya, kitu ambacho Wao wanaamini kwamba Harmonize anaumia kutokana na kwamba alitoa hela, alitoa range na Kajala akaondoka nayo. Kwa mujibu wa majibu ya Paula ni kwamba Harmonize kinamuuma kwa challenge yake na hajapewa chochote. Sasa yeye mwenyewe yani alikuwa anajibu kila hatua ya maneno yao ambayo alikuwa wanayazungumza. Akamwambia hivi, kama Mo Dewji tajiri mwenye hela, hela zinamuuma, mie ni nani nishindwe kuzungumzia? Tena kuzungumzia range, ila nilijikaza kusema unalo ni uongo. Hivi hamkumbuki mwanzo wakati baadhi ya watu wakisema nimenyang'anya gari lililokuwa linapostiwa sana dada Paula gani wa kujikaza kiasi hiki hadi leo asiposti? Kiufupi nimelinunua mimi mwenyewe, muombe uliyemuuzia akurudishie. Ina maana ni wazi kabisa kwamba wanaonyesha gari wakati yeye anajua kabisa gari haipo na ilishauzwa, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa amenunua. Ina maana wakati wa kubadilisha umiliki nadhani alikuwa ameshapata taarifa. Na hii alishare ile moja ambayo Mo Dewji alizungumza kwamba nimetoa bilioni 3 kufanikisha usajili wa Simba, isitokee mtu anasema Mo hajatoa hela, tuepukane na wapotoshaji. Ni kama aliweka wazi kwamba pesa imetoka na anaweka the record clear. Sasa moja kati ya kitu ambacho Harmonize amekiweza kwenye hii battle ni kwamba anasubiri wajibu alafu anakuja kuibuka na majibu ambayo yamenyooka kabisa. Nadhani hata wewe ukawa unajiuliza kwamba imekuwaje huyu jamaa, ni kweli alisema nikilewa nitazungumza mengi sana, na kweli ameyatoa na ameyaweka wazi kabisa kwamba huenda kuna namna ambavyo watu hawa walimuumiza kupita kawaida, lakini hakupata kwa kusemea. Leo hii mtoto naye amekuja kuingia kwenye vita ambayo nadhani ni muhimu of course kumtetea mama, lakini nahisi angenyamaza ingekuwa vizuri zaidi, yeye angekuwa anazungumza na mamake, kwa sababu watu wanasema katika hii vita of course Kajala ni rahisi kudhalilika kwa sababu asilimia kubwa mambo anayozungumza Harmonize ni ya kweli, na hata mwenyewe kwenye place yake huwa alithibitisha hayo kwamba mengine ni ya ukweli. Lakini kitu ambacho watu baadhi tu wanamlaumu Harmonize ni kwamba angenyamaza kama ambavyo alichagua kunyamaza kipindi chote, kwa sababu bado kisingeondoa ule wanaume wake, sana sana ingempa heshima na kumtangazia zaidi busara zake, kutokana na ukweli kwamba hakutaka kuwadhalilisha hata kidogo. Sambamba na hilo, kwa Paula yeye pia angenyamaza, kwa sababu kuna sehemu Harmonize anaenda mbali zaidi kwamba yeye ndiyo baba yake bora kuliko baba zake wote, na anasema kama kuna baba yeyote ambaye ameshawahi amesema ameshawahi kumpa maisha ambayo yeye ameshawahi kumpa, ni kwamba aseme hapa, na ni wazi kabisa kwamba yeye hawezi kabisa. Kwa mfano anasema yule anayeigiza analialia kwenye TV na huyu anayeosha range aliyonunua kidume, tumzingatie yupi? Kinachokuuliza ni kipi? Acha kutuigizia. I did my best, wakati wako umepita, tulia, wengine waje kula hii keki ya taifa. Anasema tamba mama, ringisha, ukimaliza kalia we kwenye TV wakuone una huruma. We mtoto, anamsema Paula tena, anasema we mtoto ungenyamaza tu, maana hapo nikikwambia ujisnap na hata baiskeli aliyokununulia bi mkubwa wako na mwanaume mwingine yeyote huwezi. So I'm your best dad you ever had. Alafu muulize akwambie tumeanza kulipa ada, upo la ngapi? Mtoto mdogo utapata laana nyingine. Umeona? So ni wazi kabisa kwamba Paula anazidi kudhalilika na hiki ambacho Harmonize amekuwa akikiandika hapa kwamba yeye ameshaanza kulipa ada muda mrefu, huenda ajui, anaweza kahisi ni mama aliyekuwa analipa ada, lakini kuna vidume nyuma wameshaanza kulipa ada muda mrefu. Na mbaya zaidi, anaenda mbali kwamba yeye ndiye baba yake bora kuliko wengine wote. Kidogo hapa kuna wengine ambao wamekuja kumgusia P Funk Majani ambaye anaaminiana, anaheshimiana na Harmonize na mambo kadha wa kadha, lakini nadhani ni ile kwamba wakati wa vita mtu achagui silaha. Sidhani kama alikuwa sahihi sana. Of course kwa P Funk alishajitoa muda mrefu sana kwenye maisha ya Paula na Aliweka wazi kabisa kwamba yeye ni mtoto ambaye all the time wako busy na mama yake, hivyo mambo mengi anayoyajua ni asili za mama yake, na yeye alimzuia kumexpose katika mitandao ya kijamii, lakini haikuwezekana. So una kipi cha kumweleza Paula ama mama yake kwa kipindi hiki? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kufuata alama ya kengele, kuigusa tu mara moja ili uweze kupata taarifa zote popote pale ulipo. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.